Leo timu ya taifa ya riadha yenye wachezaji wanane inayokwenda London nchini Uingereza kushiriki mashindano ya dunia imekabidhiwa bendera ya taifa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe tayari kwa safari ya kuelekea huko. Mwandishi wetu Oscar Urasa na taarifa kamili.
Wachezaji nane wa timu ya taifa ya riadha watakaoshiriki mashindano ya dunia nchini Uingereza waliweka kambi mkoani Arusha kujiandaa na mashindano hayo, na hii leo wamekabidhiwa bendera tayari kwenda kulipigania taifa. Akikabidhi bendera hiyo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wanariadha hao kwenda kuonyesha uzalendo kwa nchi yao kwa kunyakua medali katika mashindano hayo.
Kushinda unajifunika bendera ya taifa lako. Aliyeshinda ndio anakimbilia bendera ya taifa lake, ni kujivunia, ndio uzalendo wenyewe. Na sio hivyo tu, baadaye unaposimama pale, bendera ya taifa lako inapandishwa, unapigiwa na wimbo wa taifa. Katika hali ya kawaida, hiyo heshima ya juu inaenda kwa viongozi waandamizi wa nchi tu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye ni rais wa shirikisho la riadha hapa nchini RT Anthony Mtaka amesema maandalizi waliyopata wachezaji hao kutoka kwa makocha naamini watafanya vizuri, huku mchezaji Alphonce Simbu pamoja na mkurugenzi wa MultiChoice Tanzania Chande Maharage ambao ndio wadhamini wakizungumzia mashindano hayo.
Wachezaji wetu wamefanya training kwenye changamoto nyingi, lakini Alphonce amekuwa ni chachu kwa wenzake, na kutoka kwake mmoja wakawa watatu, na sasa tumepata wachezaji wapya kabisa, wachezaji watano.
Hatutawaangusha kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha na tuko tayari kwa ajili ya mashindano yale.
Zinakwenda kwa wingi kwa maana ya wachezaji wa kukimbia wengi na wanajiandaa kikamilifu, na siku moja Mungu akipenda kwenye Olympic tusikie mwimbo wetu wa taifa la Tanzania unaimbwa.
Wachezaji hao watashiriki katika mbio za kilomita 42 ambao ni Alphonce Simbu, Ezekiel Ngimba na Steven Gwando, huku wanawake wakiwa ni Sara Ramadhan na Magdalena Shauri. Wakati wanariadha Gabriel Gerard na Emmanuel Giniki watakimbia mita 5,000, huku Faulina Matanga akikimbia mita 10,000. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.
Kesi.